Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi hii nzuri. Ikiwa ndio kwanza ndio unajiunga nasi na uja subscribe YouTube ya Gift Mwamba, basi fanya hivyo ili usipitwe na mwendelezo wa hii simulizi nzuri ambayo itakufunza mengi. Uko nami mtangazaji wako Veronica, nikiwa na rafiki yangu Gift Mwamba, tutakuwa pamoja kukusimulia simulizi hii, na sasa tuko episode ya pili.
Stori Kisa cha Mapenzi. Mtunzi Gift Mwamba, sehemu 22. Inaendelea sehemu ilipoishia. Daudi hakuamini kumwona mke wake aliyekuwa akimpenda kwa dhati akitoka ndani ya hotel na mwanaume mwingine. Alibaki ameduaa akimtazama mke wake huku akiwa anatetemeka mwili mzima na jasho jingi likimtoka. Anton alimsogelea rafiki yake Daud na kumshika mkono na kumwambia, "Rafiki yangu Daud, naomba punguza hasira na usifanye chochote kile. Hapa mimi nilikuita hapa ili uje ushuhudie maovu ya mke wako, na mara zote nimekuwa nikikwambia kuhusu tabia ya mke wako, ulikuwa unaona kama nataka kukugombanisha na mkeo. Ila nilikuwa naumia sana, sikujua umefungwa na nini mpaka unashindwa kugundua maovu ya mke wako. Kikubwa ni kumwomba Mungu akutie nguvu kwa hili." Happy naye akiwa hana hili wala lile, akiwa na mwanaume mwingine tena, wakiwa wameshikana mikono, hakuamini kumwona mume wake pale, lakini cha ajabu wala hakushituka. Alimupita mume wake pale kama mtu asiyefahamiana naye na kuingia kwenye gari la yule mwanaume wake na kuondoka. Daud yote alikuwa akiyaona kwa macho yake huku akiwa ameduaa na kushindwa kuongea chochote. Mara nguvu zilimuishia na kujikuta anadondoka chini na kupoteza fahamu pale pale. Kijana Anthony baada ya kuona rafiki yake amedondoka pale, alimuinua na kumpakiza kwenye gari na moja kwa moja akamwahisha hospitali. Baada ya muda Anthony alifika hospitali na kuomba msaada wa dokta na walimnyanya Daud na kumuingiza ndani ya hospitali. Na kisha dokta akamuuliza Anton, vipi anasumbuliwa na nini huyu? Anthony akajibu kuwa amedondoka ghafla tu. Ndipo dokta akaanza kufanya vipimo na baada ya muda akamwambia kuwa mgonjwa wako inaonekana alipata mshituko na ndio uliomsababisha kupoteza fahamu, ila baada ya muda kidogo atapata fahamu, kwa hiyo subiria kidogo. Anthony alimwambia dokta, nashukuru sana kwa msaada wako. Anthony alitoa simu yake na kisha kumpigia shemeji yake Happy ili amwelezee kilichomkuta mume wake. Upande wa pili anaonekana Happy akiwa bado yupo kwenye gari akiwa pamoja na yule mwanaume. Simu yake iliita na kisha kuipokea.
Anthony anamwambia Happy, hivi shemu, unajua kilichomkuta mume wako? Kwa nini umekuwa na roho ya kinyama hivyo? Tena unaonyesha maovu yako hadharani. Ebu jaribu kumwogopa Mungu wako. Sasa sikiliza, mume wako yuko hospitali. Baada ya kushuhudia hayo unaoyafanya, alipoteza fahamu. Happy alimujibu kwa jeuli na kumwambia, kwa hiyo unataka mimi nifanyeje kuhusu hilo? Alafu sikiliza nikwambie, najua hayo yote umeyafanya wewe, ila nikwambie kitu, Daudi kwangu alishafika. Kama una mawazo ya kufikiria anaweza kuniacha kwa sababu ya tabia zangu, umechemusha, unashindwa kufuatilia familia yako, kazi kufuatilia familia yangu. Tena ukome kabisa, iwe mwanzo na mwisho, huku akikata simu. Itaendelea, usikose kufuatilia sehemu 3. Kuna vingi vya kujifunza. Mtunzi wa story Gift Mwamba.
Nafikiri umeona simulizi hii inavyozidi kuwa tamu. Wewe kaa kwa kutulia ili uendelee kujifunza kupitia kisa hii cha mapenzi. Na mwisho wa hii simulizi najua kuna vingi utakuwa umejifunza. Hivyo ukiwa na